Waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito amesema kwamba wanachama wa kundi la Mombasa Republican Council wana njama ya kutatiza mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE. Metito ambaye pia alilaani tukio la jana Kilifi ambapo watu wanne akiwemo mlinzi wa waziri wa uvuvi Amason Kingi waliuawa baada ya kushambuliwa na vijana waliokuwa wakiimba kauli mbiu ya MRC. Hata hivyo, leo kundi hilo limejitenga na ghasia na mauaji hayo ya Kilifi. Ni matukio yanayotia wasiwasi wa utovu wa usalama pwani mwa nchi hii. Mgombeaji wa urais wa NARC Kenya Martha Karua amelaani mashambulizi ya jana na kuikosoa serikali kwa utepetevu. John Juma kutoka Mombasa na taarifa hiyo.
Magenge yanayozua uhalifu pwani yameimarisha ujasiri hivi kwamba yanavamia hata mkutano wa hadhara jua linapowaka na hata kulenga kuua waziri wa serikali kwa panga. Japo waziri aliponea, mlinzi wake aliuawa kabla ya umati kuua vijana wanne waliojihami kwa panga katika genge hilo na wengine wakatoroka.
These are people who came with one aim, to kill.
Mara zaidi ya moja, maafisa wa polisi wamevamiwa, wakapokonywa bunduki na hata baadhi yao wakauawa na magenge hayo ambayo aghalabu huhusishwa na kundi la Mombasa Republican Council MRC.
Vipi mtu wa MRC enda akafanye fujo mahala na anakwenda na bango amelishikia kwamba ni MRC? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Polisi wamekuwa wakitoa hakikisho kuwa watakabili uhalifu au kundi lolote linalozua uhalifu pwani, lakini kuchipuka kwa mashambulizi mara kwa mara kunazua hofu na maswali mengi ikiwa kweli vyombo vya usalama, polisi na makachero wakiwemo wamejiandaa kukabili tishio la usalama pwani kabla uchaguzi mkuu ujao.
It's too early to link it with any gang crime, but as of now we are taking it as a normal crime, but we are investigating.
Kinachoibua wasiwasi ni uwajibikaji duni wa serikali kukabili makundi yanayotekeleza mauaji na kuhangaisha watu pwani.
After the incident, about 1 hour later, that's the time the police came.
Msimamo rasmi wa serikali dhidi ya makundi hayo ni gani? Mara watazungumza na makundi hayo, mara wamebadilika hawatazungumza nao.
Nimesema kama waziri mkuu wa Kenya nitaunda jopo ya kuketi chini na wale wote ambayo vikundi vyote ambayo wanawalalamishi.
Je, yawezekana baadhi ya wanasiasa wamechukulia makundi hayo kama chambo cha kujitafutia kura ilhali raia wanazidi kuhofia usalama? Je, kuna uwezekano wa baadhi ya wanasiasa kufadhili makundi hatari pwani? Ni kwa nini baadhi ya wanasiasa hasa pwani wamejitia hamnazo na kufiata ndimi zao wasizungumze kwa sauti moja kukomesha mbinu hii ya uhalifu?
Wakina nani mbona inatumazia watoto? Na ni watu na pesa zao na watoto wao wako nao. Kwa hivyo serikali iangalie, haiwezi kushindwa.
Miongoni mwa vitu vilivyopatikana na genge hilo ni orodha iliyoonyesha jinsi mkoa wa Pwani unapaswa kutawaliwa, wizara na wanaopaswa kuwa mawaziri katika serikali ya Pwani. Waliouawa Mtwapa walijihami kwa panga na walivalia hirizi. Waliopatikana Sangatsini pia walivalia hirizi huku wamejihami kwa panga. John Juma, KTN, Mombasa.